Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, msikilizaji wangu mpendwa wa 89.5 Mashujaa FM. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alitujalia sote kufika mpaka wakati huu tukiwa hai, pia kutupatia nafasi nyingine ya kusikiliza redio yetu hii katika kipindi chetu hiki cha mawaidha ya dini ya Kiislamu. Bila shaka sote tunafahamu kwamba siku kama hii na muda kama huu tunayo machache ambayo tunakumbushana kutoka ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokishusha juu ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama nilivyosikika, Qur'ani niliyoisoma ni aya za sura ya Al-Fatiha, sura ambayo takriban watu wote naweza kusema wanaifahamu. Kwa hivyo nimeisoma kwa makusudi. Kwa sababu gani? Nataka tuyajue machache ambayo yamo ndani ya sura hii ya Al-Fatiha. Watu wengi sura hii naweza kusema wanaisoma bila mazingatio, pengine kwa sababu hawajajua kitu gani kimo ndani ya sura hii ya Al-Fatiha. Inafikia wengine hawaisomi ila isipokuwa siku za labda hitima, kwenye mashughuli, mambo ya sadaka, ndio wanakumbuka kuisoma sura hii. Ni sura ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliipa kipaumbele mkubwa sana, kiasi ya kwamba yule mtu anayesali sala yake pasipo kuisoma sura hii ya Al-Fatiha, mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na sala hiyo akasema, fiha khadaja ghairi tamam, haijatimia sala hiyo. Kwa hivyo kuna nini ndani ya sura hii ya Al-Fatiha? Kaa utulie, uwe pamoja nami katika kuchunguza machache yaliyomo ndani ya sura hii. Sura hii muhadithina wengi wanaeleza kuwa ilishuka katika mji wa Makka, na kutoka mwanzo ilikuwa ni sehemu ya maombi ya Waislamu. Na sura hii ndio sura pekee ambayo imetajwa ndani ya Qurani tukufu katika aya inayosema walakad atainaka sab'a minal mathani wal Qur'an al-azim, na kwa yakini tumekwisha kupa aya 7 zisomwazo mara kwa mara, nayo ni Qur'ani kubwa, katika sura ya 15 aya ya 88. Habari zingine zinaeleza ya kuwa sura hii iliteremshwa tena mara ya pili katika mji wa Madina. Sura hii ilishuka mapema sana pale tu mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoanza kazi ya mahubiri. Sura hii ina majina mengi sana, lakini jina maarufu la sura hii ni Fatihatul Kitab, yani inayofungua kitabu. Tazama katika kitabu cha Tirmidhi na vile vile katika kitabu cha Muslim. Baadaye jina hilo lilifupishwa na kuwa Suratul Fatiha au Al-Fatiha. Na majina mengine yaliyo maarufu ya sura hii ni kwanza ndio hilo Al-Fatiha, lakini pia As-Salat ambalo linamaanisha dua, yani sala. Pia Alhamdu, yani sifa njema. Ummul Quran, mama ya Qurani. Al-Qurani al-Azim, Qurani kubwa. As-Sabu al-Mathani, aya saba zisomwazo mara kwa mara. Ummul Kitab, mama ya kitabu. Ashifa, ponyo. Arruqya, kago. Alkanz, hazina. Takriban kama majina 10 hivi ambayo ndio maarufu zaidi. Jina hili Fatiha ukiangalia katika vitabu vilivyotangulia linapatikana kwa ishara. Kwa mfano katika Agano Jipya tukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 10 mstari wa 12 tutakuta pameandikwa, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari, nao wa kushoto juu ya nchi. Sasa hapa neno la Kihebrania, kwa neno kufungua kwa Kihebrania ndio linaitwa fatwa, ambalo kwa Kiarabu ni lile lile la Fatiha. Kadhalika katika Ufunuo sura hiyo hiyo ya 10 katika mstari wa 3 na wa 4 pameandikwa, naye malaika akalia kwa sauti kuu, na alipolia zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Kwa hivyo kama tulivyoona katika Qur'ani kwamba sura ya Al-Fatiha ni saba wal mathani, ni aya 7, na hapa tunaambiwa ngurumo 7. Kwa hivyo hizo ngurumo 7 ni hizi aya 7 za sura hii ya Alhamdu. Sura hii ndio utangulizi wa Qur'ani, nayo ni mukhtasari wa kitabu chote. Kwa hivyo mwanzoni tu mwa usomaji wa Qur'ani tukufu, kwa kuwa sura hii katika mpangilio wa Qur'ani tukufu ni sura ya kwanza, basi anajulishwa msomaji ni habari gani anazotazamia kuzipata katika Qur'ani tukufu. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema ya kuwa sura ya Alhamdu ndiyo sura kubwa kuliko sura zote za Qur'ani tukufu. Hadithi hiyo imo katika kitabu cha Bukhari. Sura hii inacho kiini cha mafundisho yote ya Qur'ani tukufu. Inaeleza kwa kifupi habari zote zilizoelezwa kwa urefu katika Qur'ani yote. Sura hii imeanza kwa kuzieleza zile sifa ambazo ni msingi wa sifa zote zingine za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaani zilizo msingi wa kuendesha ulimwengu na uhusiano baina ya Mwenyezi Mungu na mwanadamu. Ndani ya sura hii Mwenyezi Mungu anajitambulisha kuwa yeye ni Rabbi, yani muumbaji au mhifadhi au mlezi, au vyote kwa pamoja tunaweza kusema kwamba ili neno Rabbi linakusanya maneno hayo kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni muumbaji, lakini ni mhifadhi Na ni mlezi pia. Kajitambulisha kuwa yeye ni Ar-Rahmani, yani ni mwingi wa rehma. Kadhalika amejitambulisha kuwa yeye ni Ar-Rahim, yani mwingi wa ukarimu. Vile vile amejitambulisha kuwa yeye ni Maliki Yaumiddin, mmiliki wa siku ya malipo. Sifa hizi zinaonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokwisha muumba mwanadamu akampa vipawa na uwezo ulio bora na akamwekea njia na vitu anavyovihitaji kwa ajili ya kukuza mwili wake, kukuza makao yake, kukuza mwenendo wake na kukuza roho yake. Zaidi ya hayo, akaweka kanuni ya kwamba kazi anazozifanya mwanadamu na juhudi zake zote ziwe zinalipwa kwa malipo ya kutosha kabisa. Sura hii inaendelea kusema kwamba mtu ameumbwa kwa ajili ya ibadati, yani kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata kuwa karibu naye, na kwamba mtu daima anahitaji msaada wa Mungu ili kutimiza kusudio hili kubwa la kuumbwa kwake. Kisha sura hii ya Al-Fatiha inayo maombi yaliyokamilika kabisa, yanayotosheleza kabisa haja zote za mwanadamu. Maombi hayo yanatufunza kuwa kila siku tutafute msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atupe kila kinachohitajiwa kwa ajili ya kutufanikisha katika maisha haya na maisha ya baadaye. Na kwa kuwa mtu anaelekea kupata nguvu na kutiwa moyo kwa mfano mzuri wa watu wakubwa wenye heshima waliopitisha maisha ya mafanikio hapo zamani, ikabidi Muislamu afundishwe na Mwenyezi Mungu kuomba ya kuwa ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim, yani tuongoze katika njia iliyonyooka kama vile watu wema wamchao Mwenyezi Mungu waliofanikiwa kufikia makusudio ya maisha yao na kusaidiwa na Mwenyezi Mungu. Basi naye pia Mwenyezi Mungu amfungulie njia za maendeleo na mwenendo wake na roho yake. Mwishoni, maombi hayo yanatoa maonyo makali ya kwamba inaweza kutokea mtu akapotea baada ya kuwa ameongozwa, naye akawa mbali kabisa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale tunafundishwa siku zote tujichunge na tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde ili tusiteleze. Ndio maana tunazikuta aya zile baada ya kuomba ihdina siratal mustaqim, tuongoze kwenye njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha, tunasema ghairil maghdubi alaihim, sio ya wale uliowakasirikia, wala dhalin, na waliopotea. Hapa tunafundishwa siku zote tujichunge na tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde ili tusiteleze. Hii ndiyo habari inayoelezwa kwa kifupi katika sura hii ya Al-Fatiha. Na hii ndiyo habari inayoelezwa na Qurani tukufu kwa wingi na kwa kutosheleza, ikitoa mifano kadhaa wa kadhaa ili kumuongoza msomaji wa Qurani tukufu. Masihi aliahidiwa Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam, mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, ambaye amethibitisha kwamba yeye ndiye Masihi wa Muhammad alikuja kutimiza bishara ya ujaji wa Nabii Isa mara ya pili. Amesema Suratul Fatiha ni muujiza. Kwa sababu gani? Ndani yake mna maamrisho, ndani yake mna makatazo, ndani yake mna bishara pia.
Qurani tukufu, amesema Qurani tukufu ni bahari kubwa. Jambo lolote linalotakiwa kutolewa humo, basi inatakiwa kuifikiria sana Suratul Fatiha, kwa sababu sura hii ndiyo ummul kitab, yani ndiyo mama ya kitabu, na tumboni mwake hutoka mambo mengi sana. Hayo Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam ameyaeleza katika kitabu chake kimoja kinachoitwa Al-Hakam. Tena mwanzilishi huyo mtakatifu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam alisema kuisoma Suratul Fatiha na Qur'ani kwa maelekeo na nia safi kunasafisha moyo, kunaondoa mapazia ya giza na kunafungua kifua, na kwa kumvutia mtafuta haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapatiwa nuru na baraka zinazowahusu walio karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambazo mtu hawezi kuzipata kwa njia nyingine. Hayo pia ameyaeleza katika kitabu chake kinachoitwa Barahin Ahmadiyya katika jalada la kwanza. Waislamu wamelazimishwa katika Qurani tukufu kama vile katika sura ya 16 surati An-Nahli kwenye aya ya 99 kwamba fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. Wakati wa kusoma Qurani tukufu wanatakiwa wasome dua ya kujikinga na shetani. Mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akafundisha kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, yani najikinga kwa Mwenyezi Mungu anilinde na shetani anayepigwa mawe. Nini hekima ya kujilinda huku? Kujilinda huku kunatarajia mambo matatu. Jambo la kwanza, tunaomba tulindwe ubaya usitufikie, yani tusikosee fundisho lolote la Qurani tukufu kwa ajili aidha ya udhaifu wetu au kupuuza kwetu au kwa sababu ya matokeo ya dhambi zetu au kwa sababu ya kuwa mara zote na watu wabaya, kwa sababu mara nyingi inaonekana kwamba mtu anaweza kujua Qurani tukufu inamwelekeza mtu kufanya jambo fulani jema, lakini kwa kuhofia tu jamii iliyomzunguka kwamba akishafanya jambo hilo basi atakosa marafiki. Pengine anaweza kuishi katika hali ya fedheha kabisa katika kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo juu ya yote hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kwamba pindi tunapotaka kuisoma Qur'ani tukufu basi ni lazima tuseme a'udhu billahi minashaitani rajim, na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha neno hilo hilo kwamba ni lazima tuseme a'udhu billahi minashaitani rajim. Jambo la pili tunaloomba kupitia agizo hilo la kusoma Qur'ani tukufu kwa kuanza a'udhu billahi minashaitani rajim, tunataka wema wowote usituponyoke, yaani isitokee kushindwa kufahamu sawasawa mafundisho yoyote ya Qur'ani tukufu. Inafahamika kwamba Qur'ani tukufu ni neno la hekima. Kwa hivyo kama mtu atakuwa anasoma ili hali hajajipanga vizuri, yani hajaelekeza maombi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo kuomba Mwenyezi Mungu amlinde msomaji huyo kutokana na zile au kutokana na kule kusogelewa na shetani aliyofukuzwa, basi Pengine anaweza asifahamu fundisho lolote la Qur'ani, akabaki kuimba tu, kama ambavyo leo hivi kama tuanze kupita majumbani tukawauliza pengine hata mashehe kwamba Suratul Fatiha inaposema ihdina siratal mustaqim, tuongoze kwenye njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Wale walioneemeshwa ni akina nani? Bila shaka hilo litakuwa swali gumu sana. Jaribia leo hii kujiuliza kwamba watu hawa walioneemeshwa ambao sisi Waislamu tunataka tuongozwe kwenye njia hiyo hiyo na tupate neema hizo hizo kama walizopata wale waliokuwa kabla yetu, ni akina nani watu hawa? Na pale inaposema ghairil maghdubi alaihim, sio ya wale uliowakasirikia. Hawa waliowakasirikia Mwenyezi Mungu ni akina nani? Tena wala dhalin, kwa sababu ya kukasirikiwa kwao na Mwenyezi Mungu wakapotea. Kitu gani Mwenyezi Mungu alichowakasirikia? Hajawapatia kitu gani? Bila shaka hili ni swali gumu. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kuyafahamu yote hayo, ametutaka tusome Qur'ani tukufu tukianza kujikinga kwa kusema a'udhu billahi minashaitani rajim. Na jambo la tatu ambalo linapelekea tusome a'udhu billahi minashaitani rajim ni kwamba baada ya kupata wema tusiangukie katika uovu. Yaani baada ya kufahamu vizuri mafundisho ya Qur'ani tukufu tusiangukie tena katika ujinga. Ndio makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututaka kila tunaposoma Qur'ani tukufu tuanze kwa a'udhu billahi minashaitani rajim. Aya ya kwanza ya sura hii ya Al-Fatiha ni bismillahi, aya ambayo kwa ajili ya ukumbusho wa utimilifu wa bishara iliyotajwa na manabii kama vile Nabii Musa alayhi salam mbele ya Wayahudi. Na sura zote za Qurani isipokuwa surati Baraat zimeanza na aya hii ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibn Abbas radhiallahu anhu anasimulia kuwa sura yoyote ilipoteremshwa Bismillahi ndiyo ilikuwa aya ya kwanza, na mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hakujua kuwa sura iliyoshuka ni mpya kama haikutanguliwa na Bismillahir Rahmanir Rahim. Tazama katika kitabu cha Abu Daudi. Hadithi hii inahakikisha ya kuwa Bismillah ni sehemu ya Qurani tukufu, hasa na sehemu za sura zote zilizo nayo, sio kwa kama vile baadhi ya mashehe wasivyo ihesabu kuwa ni aya ya Qurani tukufu. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kuwa Bismillah ni sehemu ya sura zote za Qurani tukufu. Tazama katika Bukhari na Kutin. Anasema ile sura ya Baraat isiyo na bismillahi ni maendelezo tu ya surati Al-Anfal. Kuhusu aya hii ya Bismillahir Rahmanir Rahim, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba kila kazi yenye maana ambayo inaanzwa bila kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim inakosa kubarikiwa. Baidha. Kwa hivyo Waislamu wamezoea kuanza kila kazi kwa bismillahi. Sababu za kuanza bismillahi katika kila sura ya Qurani tukufu ni hivi kwamba Qurani tukufu ni hazina ya elimu ya kiungu ambayo mtu hawezi kuipata bila mapendeleo maalumu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Bismillahir Rahmanir Rahim imewekwa ili kumkumbusha msomaji kuwa anapotaka kuzifikia hazina za elimu iliyomo katika Qurani tukufu ni lazima aisome kwa nia safi na mara kwa mara aombe msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na aishi maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu. Hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwamba katika Agano la Kale Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 18 hadi 19 iliahidiwa kuwa atafika mtume toka kwa ndugu za Waisraeli ambao ni watoto wa Ishmaeli, nduguye Ishaka aliyemzaa Israeli, naye atawaambia watu maneno kwa jina la Mungu. Basi kwa kutimiza ufunuo huo, Mwenyezi Mungu akajalia katika kila sura ya Qurani tukufu ianze na aya hii ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hivyo aya hii kila inapoanza katika sura ya Qurani tukufu inakusudia kuwakumbusha Wayahudi na Wakristo kuwa ahadi ile imekwisha timia. Aya ya pili ya sura hii ni alhamdulillahi rabbil alamin. Hapa Muislamu anafundishwa kusema alhamdulillah, yani sifa zote njema zinamhusu Mwenyezi Mungu. Hafundishi kusema namsifu Mungu au tunamsifu Mungu, lakini kusema sifa zote njema zinamhusu Mwenyezi Mungu kuna maana pana zaidi kuliko kusema namsifu Mungu, kwa sababu mtu anaweza kumsifu Mungu sawa na elimu yake tu, lakini neno hili alhamdulillah, sifa zote njema zinamhusu Mwenyezi Mungu, inakusanya sifa zile anazozijua mtu na pia zile asizozijua mtu ambazo ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno Rabbil Alamin, Mola wa walimwengu. Neno Rabbi lina maana ya Mola, Bwana au mwenye kitu, anayestahiki kutiiwa, anayetengeneza vilivyoharibika, anayehifadhi na kukuza, akrabu na lisan, anayekamilisha kitu daraja hata daraja, mufradat. Kadhalika Rabbi maana yake ni muumbaji. Kwa hivyo popote panapopatikana viumbe vya namna yoyote, viwiliwili au roho, muumbaji na mlezi wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa hii ya Mwenyezi Mungu inaonyesha ya kwamba Mungu wa Waislamu si Mungu wa Waislamu peke yao, bali ni Mungu wa watu wote, ya kwamba dini hii ya Kiislamu haikuletwa kwa ajili ya kizazi au taifa moja tu maalum, bali kwa ajili ya mataifa yote na kwa zama zote. Katika mitume wote ni mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyeanza kuwaita watu wote wa dunia washike dini aliyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuileta. Neno hili Rabbil Alamin pia linatujulisha kuwa sisi sote ni ndugu, kwa kuwa muumbaji wetu ni mmoja, na ya kuwa raha kamili haiji kwa mtu, sharti wenzake pia wawe na raha. Kwa hivyo toka mwanzo tu Qur'ani imefuta kabisa ubaguzi wa rangi na ukabila na kuwafanya wanadamu wote kuwa sawa. Na fikira hii kama ingeshikwa, bila shaka tabu nyingi na wasiwasi zinazoonekana kuenea duniani zingekwisha. Kwa haya machache, msikilizaji wangu mpendwa, niseme Mwenyezi Mungu atujalie, tukipata nafasi nyingine basi insha Allah tutaendelea kuziangalia aya zingine zinatueleza nini juu ya sura hii. Basi Mwenyezi Mungu atujalie sana. Ulikuwa na mimi katika kipindi hiki ndugu yako katika Islam Al-Ustadhi Seif Yasin Omari. Namba za simu 0784 83 15 15. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.